Yes, viwanja ni hivi hivi vya Moses Salena. Hapa ndio palikuwa nyumbani kwa Malivundo FC. Malivundo wakiwakaribisha Pera Stars, lakini leo hii game imekuwa nzuri zaidi kwao. Wameshindwa kulipa kisasi, lakini wameondoka na pointi moja. Moja kwa Malivundo, moja kwa Pera Stars. Na hapa niko na head coach Shaban Chege wa Pera Stars. Chege, leo hii imekuwa ngumu zaidi kufanya kile ambacho kilitokea kwenye game ya kwanza Pera Stars dhidi ya Malivundo. Ulikwama wapi licha kwamba umeondoka na pointi moja muhimu?
Hichi tulichokipata ndo tulichokitarajia, kwa sababu mpira unachezwa kwa game plan. Game plan yetu tuliokuja nayo leo, tumekuja na double chance, tushinde tusale. Hichi tulichokipata kinatutosha pia.
Naam, licha ya kwamba umeamua pointi moja leo hii na game imekuwa nzuri na ngumu, nimeona kitu ambacho kilitokea baada ya kufungwa goli moja ni kama vile ikawaweka mchezoni zaidi wa Pera Stars, wakawa mchezoni zaidi, lakini unaweza ukasema kwamba ilisababishwa na nini? Ni kama vile goli liliwaamsha wachezaji wako ama ni mipango kama unavyosema hapo awali?
Kumbuka nilikwambia tulikuja kwa game plan ya kushinda au kupata sare, lakini badala yake baada ya kuona tumefungwa tukaona kumbe wenzetu wapo serious, na sisi game hii tulikuwa hatutaki kuipoteza, so tufungwe, tushinde au tupate sare. Kwa hiyo maana baada ya kufungwa lile goli tukaamua bora tuchangamke kwanza, tulirudishe lile goli. Baada ya kulirudisha lile goli tuwatafute kuwafunga au la wasipate goli lingine.
Pointi moja kwako ilikuwa na maana gani zaidi kwa leo?
Pointi moja ina maana kuwa asante pia na wewe.
Shaban Chege. Naam, ndiye mwalimu huyo wa Pera Stars Shaban Chege akisema haya aliyosema, na hapa anajaribu kuangaza namna gani naweza kumpata head coach wa timu ya Malivundo. Yuko hapa mwalimu, mbona umekuwa mnyonge sana?
Hamna, sio mnyonge. Moja inanifaa hiyo.
Ya, licha kwamba umepata pointi moja na hongera kwa hilo, lakini umekuwa kwenye uwanja nyumbani leo hii na umekaribisha Pera Stars ambao walikupiga goli 6 kule kwao. Leo hii huenda ungefanya kitu cha maana zaidi na kuhakikisha kuwa wewe haukuwa kinyonge. Sababu hasa ni ipi leo hii ukabanwa mbavu ukiwa kwenye uwanja nyumbani?
Kiukweli bwana, sababu injury. Golikipa wangu ambaye nilikuwa namwamini, kwa bahati mbaya amepata mshtuko kwenye goti, ilishindwa hata jinsi ya kuendelea na mchezo. Kwa hiyo niliingiza kipa namba 2. Unajua makipa namba 2 hawa huwa sio wazoefu wa mechi kama hizi. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa sababu ya sisi kupata sare kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Pera ni timu kubwa. Pera mechi zake zote ambazo alizocheza matokeo yakawa makubwa. Pera alishatupiga 6 kwao, lakini mpaka hii leo kwetu tumemlazimisha sare ya 1-1. Si kitu cha masiara. Pera iko vizuri. Mimi na wasifu Pera wako vizuri, lakini na mimi niko vizuri vile vile.
Naam, nimemwona Charles Onesha leo hii akicheza kama sentafu, beki wa kati, lakini nimezoea pia kumuona akicheza nafasi za juu hasa mbele. Hii ilikuwa ni mbinu ama kulikuwa kuna haja gani ya kufanya Charles Onesha akacheza nyuma wakati ulikuwa una haja kabisa ya matokeo kwenye uwanja wa nyumbani?
Kwa kweli hii ilikuwa ni mbinu ya kimchezo. Nimeona kabisa Chale mzoefu, kwa sababu Pera ina viungo, ina washambuliaji wazuri na wana akili ya haraka haraka. Kwa hiyo niliona ni vyema nimwanzishe Chale kwa sababu ni mzoefu kwenye haya mashindano. Anaweza akasaidia katika kukabana na hawa jamaa, na kweli alifanya vizuri kwa kweli, namshukuru.
Mashabiki wa Malivundo wamefika hapa kuilaki timu, unaweza ukaeleza nini pia kwa matukio haya?
Niwaambie tu wasikate tamaa, wasikate tamaa. Pointi moja kwetu ni nyingi, kwa sababu tayari hivi sasa nadhani tuko nafasi ya pili, tuko nafasi ya pili na bado tuna mchezo mmoja. Tuombe Mungu tu huko tunapokwenda tunaweza tukishinda timu hiyo ya Lusonga, nadhani tutakuwa na matokeo mazuri na kuweza kuingia kwenye nusu finali.
Asante mwalimu.
Asante.
Naam, ni mwalimu huyo wa Malivundo, na niwaambie tena aliyekuwa nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga Vundum Finest, na sisi tuna sign out. Mimi ni Nasri Matingi Samzee wa Radha. Kwa sasa tuna sign out. Kwa heri ASPORT TZ.